Inabidi unampenda na mtoto wake.
Ndio mtoto ni kweli.
So mimi nilimpenda Beatrice na mtoto wake, na sikutaka kushughulika sana kujua baba ya mtoto. Mke ni wangu,
Mke ni wangu kwa sababu mimi ndiye nimepeleka mahali, wewe umepeleka mahali, mke huyo ni wako.
kwa sababu ninavyojua mimi, chenye najua ni kwamba wewe uliwachana na mkeo na huwa hauko, na nimekuwa na mkeo ama nimekuwa na ule mwanamke kwa more than miaka 5. Kama nilivyokuambia last time, ni msichana ambaye tulikutana,
Mhm.
tukakutana Nairobi
Mhm.
na tukapendana,
Mhm.
na tulivyopendana,
Mhm.
nakumbuka nilikuambia nilionelea nimtoe Nairobi, manake alikuwa anafanyia kazi zake Nairobi.
Yes. Mhm.
So ni tulikaa chini na tuka decide na tukajadiliana sana,
Mhm.
tuka decide tuhame Nairobi
Mhm.
kwa sababu kama unavyojua hata yeye alikuwa anajua habari ya Mama Mary, so she knew I was married
Mhm. Mhm.
and hakuwa ako so much relaxed kukaa Nairobi kwa sababu aliona maybe wanaweza zozana,
Mhm. Mhm.
na nilionelea ni vizuri pia mimi wakiwa wake wangu niwaweke apart,
Wasiwahi kutana.
sio ya kwamba wasiwahi kutana. Nilijua watakuja kukutana, ingawaje hata kama sio kwa situation kama hii. Nilijua siku moja tu ya masiku nitawa introduce pamoja na watajuana, kwa sababu unajua pia kuwa a polygamous man una need kuwa na intelligence somehow, kufikiria venye utatune wake zako na venye utawaleta pamoja, kwa sababu sio lazima wasikizane, na at first lazima kuwe na rivalry na lazima kuwa wawe ma rivals, but with time wewe kama mwanaume kwa ile nyumba na kama wake zako lazima uwe na njia ya kuwakutanisha na njia ya kuwaweka pamoja.
Yeah. Mhm. Mhm.
So niliona at first kwanza niwatenganishe wakae mbali from each other, na kwa sababu hawafanyi biashara moja ikawa hivyo, na nikaweza kumsikiza Beatrice na tukajadiliana, na town yenye tuliona mzuri kukaa ni town ya Machakos, na decision ya kumake kuwe town ya Machakos ilikuwa ni kwa sababu ile ndiyo njia yangu ya kwenda kazini na ndiyo njia ya kurudi
Mhm. Au ukienda maeneo ya Tanzania unapita ile unaenda
Tanzania. Napita pale na pia Namanga na pia kurudi narudia ile.
Namanga. Mhm. Unarudia tu ile. Kwa hiyo njia ya Machakos ndio mtu anapita.
Kwa hiyo
Hiyo ndio huwa unapita ukienda, inakupeleka all the way to Namanga
yeah, Athi River you cross hadi kwenye boda.
hadi kwenye boda. Na sitaki kuegemea pande moja, nataka kuuliza side zote. Mr. John Kirubi, ningependa kujua na wewe uliweza kumjua Beatrice lini na njia gani?
Kwanza ni kushukuru kwa kutukutanisha na huyu mzee sababu nimekaa kwa giza sana, na vile tulipatana na Beatrice nilikuwa nafanya biashara Nairobi na tukapendana, na kama kawaida ukipenda mtu mnafika mahali mnaona sasa afadhali mkae pamoja.
Mhm.
Kwa hivyo ni tukaamua tuoane na Beatrice, na nikajipanga nikaenda kwao nyumbani huko Meru, na nikakaribishwa vizuri na wazazi wake na tukabarikiwa na tukarudi Nairobi.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndivyo tulipokuja kukutana na Beatrice mpaka akaamua kuwa bibi yangu.
Kwa hivyo Beatrice ni mke wako. Na wewe Beatrice ni mke wako pia.
Ni mke wangu.
Sasa hapa kuna shida.
Wewe ukisema Beatrice ni mke wako au useme Beatrice ni mke wako, kwani Beatrice ana wame wangapi?
Nitakuambia hivi Bwana Samaritan,
Mm.
hii dunia ni mviringo,
Mhm.
na wakati wa vitu kujitokeza upo. Kwa vile asipokuwa ni ile siku ulishika simu ya Beatrice hapa, mimi huyu mzee singemjua na simjui wala hatujawahi kutana mahali.
Mm. Mhm. Mhm.
Na wakati wowote naenda pale nyumbani kwa Beatrice ama kwangu, kwa sababu nasema pia ni kwangu,
Mhm. Mhm.
sijawahi ona chochote cha kunipa kuluu ama kunionyesha hii nyumba kuna mwanaume mwingine ambaye huingia.
Anything fishy. Mhm. Mhm.
Na wala hata ingawa pia Beatrice huwa sana sana huwa yuko social na majirani, na pia huwa pia sina wakati mwingi wa kuinteract na majirani, manake nikikuja nimekuja for some few days, na pia yeye yuko dukani pale,
Mhm. Mhm.
huwa si interact na watu sana, so si kuwahi weza kujua kwamba ako na uhusiano mahali pengine, ingawaje tulipojuana na Beatrice tuliongea, na kama unavyokumbuka nilikuambia nilimpata na
Mhm. Mhm.
mtoto kijana ambaye alipata na mpenzi wake wa kitambo,
Mhm. Mhm.
na kama inavyokuwa tabia na hulka ya jamii yetu, ukipata mtu na mtoto hauwezi ua mtoto,
Ni kweli.
inabidi unampenda na mtoto wake.
Huyo mtoto ni kweli.
So mimi nilimpenda Beatrice na mtoto wake, na sikutaka kushughulika sana kujua baba ya mtoto, kwa sababu kama walikosana na hawapo pamoja tena, why uchimbe vitu
Mhm. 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 Kufuata sana.
zenye na hazinihusu. So mimi nilimchukulia pia kama msichana mwenye alipata mtoto mimba nje na akazalia nyumbani, na nikampokea na mtoto wake. So sijawahi taka kujua baba ya mtoto ni nani wala kufuatilia. Lakini kama unavyokumbuka, nilikuambia Beatrice ni mke wangu kwa sababu pia hata kwa saa hii tungekuwa ndio tunaelekea kupata mtoto wa pili na Beatrice.
Mhm.
Na unavyokumbuka nilikupatia kisa na kitendo kilinifanya nitoke Tanzania nikakuja kumshughulikia Beatrice.
Mhm. Mhm.
Wakati nilikuambia alipata shida ya mimba na ikatoka.
Mhm.
Naweza kumbuka nikikuambia nilimshughulikia na nilitoka all the way from Tanzania kuja kwa sababu ya hiyo shida.
Mhm. Na wewe ulikuwa wapi?
So kama angekuwa, nafikiri singeitwa.
Mm. Kwa hivyo ulikuja all the way from Tanzania.
Yes, I was not here. Alinipigia simu na akaniambia amepata accident, na accident ameanguka kwa stairs na venye anajisikia hataweza kusurvive. And so nilitoka, mind you, nilitoka kazini jioni na nilichukua gari jioni na nilifika huko usiku.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka nilifika Machakos kitu kama saa 9 usiku
See, all the way from Tanzania.
Tanzania. And the following day I took her to the hospital.
Huyo Beatrice alikupigia simu,
Ndio.
alikuambia lini wakati alipata accident na wewe ulichukua hatua gani?
Aliniambia ameteleza kidogo na kaanguka kwa stairs.
Mhm.
Kamuuliza, unaonaje, unaweza jipeleka hospitali ama unaweza caretaker anaweza kushughulikia, kwa sababu wakati pale nilikuwa mbali kidogo. Akaniambia yeye angeona nimtumie hela
Mhm.
atashughulikiwa na caretaker.
Mhm.
Kamtumia hela, akaniambia sasa amepata hela, anaelekea hospitali.
Mhm.
Sasa mimi sikujua nani kama caretaker alimpeleka. Aliniambia sasa yako hospitali, ako sawa. Ndio baadaye nikakuja kugundua kukaakaa, akanipigia simu tena akaniambia tumelose ule mtoto wetu.
Mhm.
Sasa kulingana na mahali nilikuwa singekuja immediately.
Mhm.
Kamwambia huyo caretaker kama kuna hela ingine anataka nimrushie. Nikipata nafasi nakuja kumuona vile hali ilivyo.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Wewe unasema ulikuja, yeye anasema alituma pesa. Hivi sasa unafeel kwamba Beatrice ni mke wako, mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu, tulipata na Beatrice tukiwa hapa tu Nairobi.
Mhm.
Na tuka yes, wa 6 years.
Huyu kijana wa 6 years ambaye mko naye.
Sasa tumekaa na Beatrice 10, 8 to 9 years.
Na okay, hapa kuna kitu ambayo mnanichanganya. Mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Muriuki.
Muriuki. Muriuki ni nani?
Muriuki nimemname after my father.
Your father.
Yeah.
Muriuki alikwambia ni nani?
Muriuki, mimi ninavyojua Beatrice, baba yake anaitwa Muriuki.
Mm.
Sijui kama unajua hivyo.
Ninajua pia anaitwa Muriuki.
Mhm.
So aliniambia
Mm.
mimba yenyewe alipatia nyumbani na alizalia nyumbani. Kwa hiyo alizaa baba yake, baba mzazi ambaye ndio Muriuki.
Mm.
So tukiongelelea habari ya baba ya huyu na kuzaliwa kwa baba yake inanikanganya kidogo, ingawaje pia sikufuatilia sana Samaritan, kwa sababu ukipata mtu na mtoto
Mm.
na kweli sio wa kwako na umeamua kumpenda na amekuelezea hana mtu,
Mm. Mm. Mm.
haufai kumchimba sana, ni kumpenda na mtoto wake. So that's what I did, na tukapanga na nimekuambia nilimhamisha Nairobi, nikamweka Machakos. Pale anafanya kazi ya kupika mikate na cakes, na nimemshughulikia sana, hata bekari yake nimempatia pesa, nimemshughulikia hata kununua pia hiyo mashamba.
Mm. Mm.
Na kama unakumbuka Juma,
Ngoja kwanza tusikie hapo mambo ya shamba.
kama unaweza kumbuka nyuma hapa tulizozana
Unataka kuulizaje?
Nilikuwa nataka kuuliza amefanya vizuri kuleta hiyo issue ya shamba. Hiyo shamba ni mimi nilinunua na nilitoa 5,000. Beatrice akaniambia ko na 100,000. Tukaona ni heri tu nganishe zile pesa tununue shamba huko Machakos. Sasa mahali anasema yeye amenunua shamba, hapo ndio sielewi, simuelewi.
Na wewe mlinunua shamba lini? Pengine ako na mbili huyu, pengine amenunua na wewe umenunua.
Shamba nilikuambia na ulisikia pia mzozo ilikuwa hapa.
Mhm.
Tuko na shamba na Beatrice Machakos, na kuna hiyo shamba ingine ya Juja yenye nilikuwa nampa,
Mhm. Mhm.
na ndio tulikuwa on the process ya kumbadilishia majina.
Mhm.
I hope mnaelewa hiyo kesi ilikuwa hapa na Mary,
Naelewa hiyo tumejaribu ku solve sana.
na hata mabarua ya Mary, nani Beatrice mwenyewe ndio yuko nazo.
Wacha nimkate kidogo, nimuulize shamba yenyewe namba yake ni 3550 ama pengine kuna shamba ingine tunaongelelea na pengine mashamba
Shamba ni 3550.
Shamba yenye niliweza kumnunulia
Mm. Hii shamba ambayo umenunua wewe yako ni 3550.
yangu ile tulinunua na Beatrice plot number 3550.
Hiyo ni plot number. Wewe yako ni namba gani?
sikumbuki vizuri,
Mhm.
sikumbuki vizuri, na pia sikufuatilia sana Samaritan kwa sababu nilifanya kwa mapenzi yake.
Mhm. Mhm.
Na alivyoniomba hela anunue shamba, hata mimi mwenyewe nilikubali iandikwe kwa jina yake ili ajue sio simtanii, nampenda kama mke wangu, na ili nimridhishe nilikubali iandikwe kwa jina yake.
Mm. Mhm. Mm.
Na hiyo ndio kitu imefanya hata the previous title deed yenye tulikuwa tunaulizana hapa, nilimpa na nikamwambia nitakubadilishia jina iwe kwa jina lake.
Mm. Mhm.
Kumaanisha nini? Nilimwamini na nilitaka pia shamba yenyewe iwe kwa jina lake ili akubali nimuoe na aniridhi.
Shamba ni yako ama ni ya mke wako? Kwa hivyo
Shamba ni yangu,
ni yako.
lakini nilimpa yeye.
Title deed imeandikwa nani?
Imeandikwa mke wangu, imeandikwa mke wangu, imeandikwa Beatrice Nkirote.
Beatrice Nkirote.
Yes,
Shamba imeandikwa jina gani?
Shamba yenyewe imeandikwa jina ya bibi yangu, imeandikwa Beatrice Nkirote Muriuki, ambaye Muriuki ni babangu.
Na bado Muriuki ni baba yake.
Na bado Muriuki ni babake. Ile majina ilikuja ikagongana. Huko kuna Muriuki na huku kuna Muriuki. Yes.
Sasa hivi sasa tunavyoongea, shamba ni yako ama ni yake?
Shamba ni yangu,
Hey. Mke ni wako ama ni wake?
mke ni wangu, kwa sababu ninavyojua
mke ni wangu, kwa sababu mimi ndiye nimepeleka mahali, wewe umepeleka mahali, ndio uwe mke awe ni wako.
mimi, chenye najua ni kwamba wewe uliwachana na mkeo na huwa hauko, na nimekuwa na mkeo ama nimekuwa na ule mwanamke kwa more than miaka 5 sasa.
Nikuulize Bwana Samaritan, kuna ile legal process
Mimi ndio nilihamisha Beatrice Nairobi.
Mhm.
ya kuachana na mtu.
Mhm.
Ulionyeshwa certificate ya divorce, ulionyeshwa ndio ujue kweli tumeachana na Beatrice.
Hakuna mahali Beatrice ameniambia mlifanya harusi ama alifanya harusi. Ni sikatai, nakubali. Beatrice aliniambia alikuwa na mme ambaye walizaa naye kijana wa kwanza huyu ambaye nilimpata naye, na huwa sipingi na sikatai kwa sababu ni kweli lazima alipata na mtu.
Mm. Huyu Muriuki. Mhm. Mhm.
Lakini kutoka hapo alinielezea na akaniambia na amenihakikishia kweli huwa hana mtu na huwa hana bwana mwingine ila mimi, na ndio kwa maana hata akipata shida yoyote lazima nijue.
Mara mingi ambazo umelala katika hiyo nyumba ya pale Machakos ya Beatrice, siku nyingi ushailala ni siku ngapi?
Kama unavyokumbuka wakati tukiwa hapa na mke wangu
Mm.
nilikuambia nilitoka Tanzania mwezi wa 11
That is true.
na kwangu nilienda kwa mke wangu mwezi wa 12 Disemba.
Mhm. Mhm.
Around date 10, 9, 10. Tukikutana na wewe ilikuwa
Early February.
February, na nikakuambia nimekuwa from December yote nimekuwa kwa mke wangu, but previous before that nilikuwa kwa Beatrice, na hapo ndio nilikuja mwezi wa 11.
Mm. Kabla hata Valentine. Ni kweli ya. Mhm.
So hata nikija nimekuambia mimi pale mimi ukaa kama nyumbani kwangu, na hata caretaker mwenyewe anasema ananijua mimi, hupatiana rent,
Mhm. Mm. Wewe unalipa rent kwa hiyo nyumba.
na hata wakati mwingine natuma kutoka Tanzania na namtumia
Wewe unalipa na rent?
Mimi nalipa rent
direct.
Hey.
kila mwezi,
Okay.
lakini risiti zinachukuliwa na bibi yangu. Wewe umesema mambo ya shamba ulitumana pesa hukufuatilia, si ndio?
Wakati nilitumana pesa, nilimtumia pesa na nikamtumia pesa kwa njia ya Western Union, na nilivyomtumia pesa
Mm. Mm.
nilikuwa nafuatilia pia anavyofanya na anavyoendelea na nini anataka. Alipoenda kulipa,
Mm.
alinionyesha kila kitu kinagaubaga ya kwamba amenunua shamba, wameandikania. Alinitumia hizo details zote ziko kwa simu, manake alinitumia zote na akanionyesha pesa yenye umenitumia Ndiyo hii, na pesa yenye nimeongezea ndiyo hii.
Mr. John na Mr. Baba Mary, eh? Ningependa kuuliza unatakaje? Because right now we are here tunabishana. Hapa ni nani mwenye makosa? Na tutasolvaje hii problem? Because this is a big problem. Tutaisolvaje na njia gani?
Kwanza ningemwambia shamba kwanza, shamba ni yangu na bibi ni wangu. Kwanza bibi ni wangu kivipi? Mi najulikana pale na wazazi wake na nimepeleka mahali hiyo. Kwanza bibi ni wa bibi wangu. Shamba yeye anasema alitoa pesa, anasema yenyewe hakufuatilia,
Na yeye hajatoa mahari,
yeye hajatoa mahali, Shamba yenyewe hakufuatilia.
wewe ndio umetoa.
Mimi nilikuwa the second kuinherit hiyo nini ya nani, nilikuwa the second witness kwa
Bwana John, ningependa kukuuliza swali. Nikuulize hivi sasa, unasema huyo bibi ni wako. Unajua kuna title deed ingine tuko on process ya kumgeuzia ambaye ni mimi bado nimempa.
Ah, hiyo sijui kwa sababu hata kwanza wewe kukujua mwenyewe nilikujua kwa through Good Samaritan. Leo ndiye ametukutanisha wapi? Kwa hivyo mimi mambo ya shamba ingine mimi sijui.
Fanya hivi, hapa solution iko nani? Huyu ambaye unasema ni mke wako, na wewe unasema ni mke wako. Solution iko tu kwa huyo. Kama hayuko, hatuwezi tatua hizi mambo zote. Naomba director.